Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man sara ala tariqatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma zishuke juu ya bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza kabisa nitoe salam za Mheshimiwa Mufti na kwamba angelikuwa nasi kwenye hadhara hii, lakini kwa dharura na mengi majukumu mengine ambayo haikuwezekana yeye kuyapisha, ametuomba tuje tumuwakilishe ili na yeye afanye mengine kwa ajili ya maslahi ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika jambo kama hili la kukumbuka kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni jambo la lazima, ni jambo linatukumbusha mengi mazuri yaliyoletwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuwepo kwetu hapa na wingi kama huu, alafu watu wenye misimamo tofauti tofauti, lakini wakakaa kwa ajili ya jambo moja la kutangaza mema ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hizo ni baraka za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kuzaliwa kwa tabia njema, na tabia njema ndio unaweza ukasema pia maadili mema ni kwa kuzaliwa bwana huyu. Na sisi Waislamu hatuna mtu wa kumwigiza kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kumwigiza katika maneno yake, kumuigiza katika matendo yake, kumuigiza na takriri zake, mpaka mambo aliyoyathibitisha kwa kuyaacha yafanywe. Ndugu zangu Waislamu, kwa hali ya ulimwengu pale ulipofika sasa, unaanza kumuhitajia zaidi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukiangalia ulimwengu namna ulivyovurugika na namna usivyokuwa na mkatazaji jambo, mambo ya kuvuruga ulimwengu yamejitokeza na ni mengi chungu mzima, lakini hakuna mwenye uwezo wa kusema jamani, hili tusilifanye. Tumerudi kule tulikokuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Annasu kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Huko nyuma ilikuwa watu hawakatazani. Tulikuwa na kipindi tulikuwa naye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tunakatazana, na baada ya kumwachia Tumeingia kwenye mtihani huo wa maovu machafu kutokatazwa. Sasa ndugu zangu Waislamu, sisi Waislamu tunaweza tukasema ndiyo karata ya ulimwengu iliyomo mkononi mwake. Tukiicheza vizuri, ulimwengu utapona, walimwengu watatulizana, walimwengu watalipata kila jema wanalolitaka. Walimwengu sasa hivi wanahitaji amani, wanahitaji utulivu, lakini njia ya kuipata amani na utulivu tunaikosea, ambapo njia ya amani na utulivu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hilo ni kwa sababu ya tabia zake nzuri na namna alivyopata malezi ya Mwenyezi Mungu yaliyo sahihi katika kuweza kuuongoza umma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi'a'la sifatin min sifati al-kamal wa hiya sifatu husni al-khulqi. Faqal wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amemsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sifa ya juu mno, sifa ya ukamilifu na ubora, sifa ya tabia nzuri, na akamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe uko juu ya tabia nzuri. Na aya hii ndugu zangu Waislamu, khabarun wa ma'naha al-amr, ay ya atba'a Muhammadin kunu mutahallina bil akhlaqi al-fadila. Ni taarifa Mwenyezi Mungu anaitoa juu ya sifa zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ujumbe uliopo ni maelekezo na amri ya Mwenyezi Mungu kwamba nyinyi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweni ni wenye kupambika kwa tabia nzuri. Tabia nzuri ni neno fupi, lakini linakusanya kila sifa nzuri unayoipenda, usifiwe nayo unayoipenda akiwa nayo mwenzako. Uadilifu, upole, huruma, ukweli, vyote hivi vimo chini ya neno husnul khulqi. Na tabia nzuri, ndugu zangu Waislamu, ni miongoni mwa sababu nzito kundi kubwa litakalokuingia peponi litaonekana kwa sababu ulimwenguni walikuwa na tabia nzuri. Inna akthara ma yudkhilu nnasa aljannata taqwa Allahi wa husnul khulqi. Sehemu kubwa ambayo itawafanya watu waingie peponi ni tabia nzuri, wapendwa watukufu. Na tabia nzuri ndiyo silaha aliyoitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakutumia pesa, hakutumia nguvu, hakutumia uwenyeji wake. Aliwaita watu kwenye dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bihusnil khulqi, kwa tabia nzuri. Kwa hivyo kila mmoja katika Waislamu, bali walimwengu wote, ili ulimwengu utulizane, ili ulimwengu uwe na adabu, ili ulimwengu uwe na utu ambao tunauhitajia, ni tuwe na tabia nzuri. Kwa hivyo kila mmoja wetu katika sisi walio mashehe watakuwa na nafasi ya kuwa na majukwaa ya kusema, wasiokuwa mashehe wachukue nafasi ya kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam huko wanakofika.
Kwa sababu mashehe na maustadhi hawafiki mbali kama pale mnapofika nyinyi, ndugu zangu Waislamu. Kila mmoja katika nyinyi hapa atakwenda kuingia majumbani, ataingia nyumbani, na huko nyumbani ataingia mpaka chumbani. Shekhe atakayesimamishwa hapa hana uwezo wa kufika mbali huko. Kila mmoja katika nyinyi kesho atakwenda afike kazini kwake, shambani kwake, kwenye maeneo ambayo yeye anawakilisha maisha yake ya ulimwengu. Huko hatofika shekhe. Sasa ni kila mmoja katika sisi ende akamuwakilishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huko, bihusni lkhulqi, kunu duatan biakhlaqikum, kuweni ni wenye kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tabia nzuri. Tukipambika na tabia nzuri, ndugu zangu Waislamu, sisi tutaweza kuuokoa ulimwengu. Ulimwengu mahala ulipofika, hili ndilo la kulesema na ndio hakika. Ulimwengu mahala ulipofika unahitaji muongozo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili ulimwengu upone. Ni njia peke yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amani tunayoitaka katika ulimwengu ni kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukweli, uadilifu, huruma, unyenyekevu ni kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mema yote njia yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walimwengu tusitaraji kuupata salama na amani na furaha na hali ya kuwa tumemwacha pembeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarju najata wa lam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala alyabasi. Huwezi ukataka, kila jambo lina njia yake. Ukitaka kuliendesha jahazi lazima uliweke kwenye maji. Bila kuliweka kwenye maji jahazi huna utakapokwenda. Tarju najata walam tasluk masalikaha. Hivi unataji kuokoka na kusalimika, kupata amani, utu na ubinadamu, alafu njia yake ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam umeiacha. Inna safinata la tajri ala alyabasi, hakika jahazi haliwezi kwenda kwenye nchi kavu. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni mabadi qabla al-arkan, ni misingi na utu kabla ya hata nguzo. Niishilie na kisa, qissatan raia, kisa kizuri kabisa ambacho Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib wakati amepelekwa Ethiopia kwa ajili ya kuinusuru dini, kule kulikuwa na mjadala wa mfalme yule. Ni kisa utakiona kimebeba Uislamu kabla al-arkan. Nitakitaja kwa sababu kwa bahati nzuri sasa hivi sehemu kubwa ya wasikilizaji wa dini ya Kiislamu wanakifahamu Kiarabu. Nitafasiri baadhi yake tu, lakini mengi nitayaacha kwa kutegemea kwamba mtaweza kuyafahamu. Kisa ni kama kinavyokuja, ni hivi: Waislamu walipopata unyanyasaji mkubwa katika ardhi ya Maka na kukataliwa Uislamu ni mabwanyenye wa Maka, Bwana Mtume alitoa ruhusa kwa kundi dogo kwenda Habasha, Ethiopia. Lakini walipokwenda kule, wakazi wa Maka wakaona kwamba kule kutakwenda kupelekwa nuru, na wao hawataki na nuru iweze kuenea katika ulimwengu. Wakapeleka wajumbe wa Kimaka kwa ajili ya kuzuia kazi ya Mwenyezi Mungu, kazi ya dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Wakenda na fitna ya kwamba sisi tumekuja, vijana waliopo hapa, Jaafar ibn Abi Talib na wenzake wameacha moto kule, wameangusha fitna kubwa, wamekuja nchini kwako, wataharibu nchi, warudishe Maka, wende tukaendelee nao. Lakini mfalme wa Habasha alikuwa ni mtu mwenye akili kubwa na uwezo wa kufahamu mambo. Akauita ujumbe wa Maka na ujumbe wa Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib kutaka kujua kulikoni mpaka mmefukuzwa katika nchi yenu. Akamwambia, hadithni anil Islam, hebu nizungumzie Uislamu ni nini? Jaafar ibn Abi Talib akasema, ya Malik, ewe mfalme, inna kunna qauma ahlin jahiliya, sisi tulikuwa ni watu wa hovyo, watu wajinga, tusiokuwa na uwezo wa kufafanua mambo yaliyo na manfaa kwa walimwengu. Kunna na'budu al-asnam, tulikuwa tunaabudu masanamu. Wa naakulu al-maita, na tunakula nyamafu. Wa na'ti bil fawahish, na tunaleta mambo machafu, mambo ya madanguro. Wa naqta'u rahim, tulikuwa hatuna udugu. Wa nusi'u aljiwa, sisi tulikuwa hatuna mpango wa maisha unaotuwezesha kuishi vyema na majirani zetu. Hali ilikuwa hivyo mfalme. Hatta ba'atha fina rajulan na'rifu, mpaka Mwenyezi Mungu alipotuletea mtu tunayemjua ukweli wake, tunayojua amana uaminifu wake, tunayemjua namna anavyojichunga na mambo machafu, na tunaijua na nasabu yake. Wadaana ila Allahi linaabuda, bwana huyo akatuita kwa Mwenyezi Mungu tumwabudu yeye peke yake, tuache kuabudu masanamu, tuache kufanya kila ambalo lina madhara na mwanadamu, tumemfuata. Sasa utaona kisa hiki kwa ufupi kimekusanya mabadiul Islam. Na Uislamu, ndugu zangu Waislam, ni mabadi wal qiyam qabla al arkan, ni misingi na mipango ya maisha bora ambayo itamfanya kila mmoja aishi vyema kabla ya hata kuletwa zaka, kabla ya hija, kabla ya vitu vyote. Kwa maana hiyo, ndugu zangu Waislamu, kama hauna uwezo wa kusimama kwenye jukwaa kama hivi ninavyosimama mimi na wanavyosimama mashehe wengine, wewe simama kwa kutangaza tabia nzuri, kuwa na ukweli, kuwa na huruma, kuwa na mapenzi, kuwa na unyenyekevu. Watu wakiuliza, huyu katika kipindi hiki ambacho watu si wa kweli, watu warongo, watu wote wana kibri, mbona huyu yuko hivi? Iwe ni ramzi, ni ishara ya kwamba wewe ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.